Naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da. Naam, ndugu zangu wasikilizaji, nitajibu suali hili kama alivyojibu Ibn Baz rahimahullah. Nitajibu kama alivyojibu Ibn Baz rahimahullah. Asema Ibn Baz, la a'lamu lihadha al-amali aslan shar'iyya. Anasema kwanza kutumia fusho, anasema kisheria hili jambo halina asili. Hili jambo kwa kisheria ya dini yetu ya Kiislamu halina asili. Kwa ajili hiyo anasema falwajibu tarkuhu, basi ni wajib, ni lazima watu waache kutumia mafusho. Likaunihi min alkhurafat, kwa sababu mafusho ni katika mambo ya kikhurafi, allati la asla laha, ambayo hayana asili. Wa innama tatrudu shayatin, isipokuwa sheitani hufukuzwa bil ikthari min dhikrillah, kwa kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu, kwa kumtaja taja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo sheitani anaondoka, ima ndani ya mwili au ndani ya nyumba. Wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani ama kusikiliza Qur'ani, ndio vitu ambavyo vinaweza kumfukuza sheitani, lakini sio fusho safi au fusho chafu. Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala asema haya mambo hayana asili, bali sheitani anafukuzwa kwa kusoma ama kusikiliza Qur'ani. Wataawudhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, na kadhalika sheitani anatoka kwa kujikinga na maneno ya Mwenyezi Mungu. Yani mtu anatakiwa ajikinge kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min sharri ma khalaqa, na shari ya alivyoviumba. Kwa mfano mtu aweza akasema a'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dharaa wa baraa wa min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani llaili wan nahari wa min sharri kullu tariqun illa tariqa yatruku bikhairi ya rahmani, rawahu Ahmadi wa Tabaraniyu. Basi mtu aweza akajikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maneno kama haya na kusoma Qur'ani na kusikiliza Qur'ani, lakini si kwa kutumia fusho safi au fusho chafu. Haya masala kisheria hayana asili. Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.